Shirika limeweza kupata mafanikio kadhaa yakiwemo kuongezeka kwa idadi ya mabaharia wetu ambao tumekuwa tukizalisha kila mwaka na kuzidi zaidi ya 100% kinyume na takwimu ambazo zilikuwa zinaonekana za mwaka 2021. Hii lina maana gani? Kwa kipindi hiki maana yake ni kwamba tumeweza kuzalisha vijana wengi ambao wamekuwa wamepata vyeti na kuweza kupata kazi, na wengi wao wamekuwa wanapata kazi nje ya nchi, hivyo kuongeza ubora wa maisha ya familia zao. Na hili kiuchumi lina maana kwa maana ya gani? Kwa maana hata mapato ambayo yanapatikana nje ya nchi hii, lakini kwa namna moja au nyingine yanarudi, kwa sababu familia zao ziko hapa na wataendelea kuziangalia. Kwa hiyo tumeweza kutoa vyeti kwa mwaka huu wa 21-22 vilivyozidi vilivyotolewa mwaka wa 2021 kwa takriban 100%. Kwa hiyo namba imekuwa zaidi ya mara mbili. Katika mafanikio mengine ambayo taasisi amepata katika kipindi hichi ukilinganisha na kipindi cha mwaka 2021 kwa miezi kama hii ambayo tunalinganisha ya kuanzia Julai mpaka mwezi Februari wa mwaka 21-22 ambao tuko sasa, shirika limeweza kukusanya mapato kwa ziada ya bilioni 5. Kwa mwaka 2021 shirika katika kipindi kama hichi lilikuwa limekusanya takribani bilioni 82, lakini mpaka sasa kwa kipindi hiki cha Julai mwaka jana mpaka sasa Februari, shirika limeweza kukusanya mapato ya bilioni 87. Kwa hiyo unaweza kuona tofauti ya bilioni 5 ambayo imeongezeka. Haya ni mafanikio makubwa na pongezi tu ziende kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuhimiza uchangiaji wa uchumi katika sekta hii, na nyinyi ni mashahidi, mmekuwa mkiona mara kwa mara akisisitiza masuala ya uboreshaji wa mifumo, lakini pia vile vile kutoa huduma kwa wakati. Kwa hiyo hili nalo limekuwa likitekelezwa na taasisi yetu, na moja kwa moja naweza nikasema mafanikio haya pia ya ukusanyaji wa mapato pia yameendana na uharaka wa kuhudumia wale ambao wanahitaji huduma katika ofisi hii. Inakuwa kwa wakati na mapato ya serikali yanadhibitiwa na kukusanywa ndani ya wakati. Mafanikio mengine ambayo taasisi imepata ni kuongeza idadi ya ukaguzi hususan kwa vyombo ambavyo vinatokea nje ya nchi. Hapo awali tulikuwa tukifanya ukaguzi, lakini kutokana na changamoto ya upatikanaji wa wataalam katika eneo husika la ukaguzi wa vyombo hivi, mwaka 2021 kulikuwa kuna ukaguzi ambao uko chini, na tumeweza kuongeza ukaguzi wa vyombo vya nje kwa takriban 100%, sababu tumeongeza idadi ya wataalam ndani ya ofisi na ukaguzi umekuwa ukifanyika kwa haraka. Na nini maana ya ukaguzi wa vyombo vya usafiri kwa njia ya maji vikubwa? Kwa maana ya meli hizi zinazokuja, hata kama zinatoka nchi zilizotoka, sisi lazima tufanye ukaguzi wa vile vyombo ili kujua usalama wake, lakini pia vile vile tujue kama vyombo hivi vinahudumiwa, kwa maana ya kuanzia ngazi ya kapteni ambaye anaihudumia ile meli mpaka kufika hapa, je, anakidhi vile viwango vya shirika la bahari duniani? Kwa hiyo kama nchi tuna jukumu hilo, na ukiona ongezeko la kaguzi zimezidi, basi nchi hiyo inafanya vizuri, na tunapokuja kukaguliwa na shirika la bahari duniani, tukitoa hizo takwimu tunaonekana kama nchi tuko makini katika eneo la ukaguzi wa vyombo. Lakini namba ya kaguzi ikiwa ndogo, Kidogo inaonekana nchi inatetereka kwenye eneo hilo. Lakini pia vile vile ni share na nyinyi katika mafanikio haya ya mwaka huu, vile vile ni eneo la taasisi kutambulika na bodi ya wakaguzi kwa maana ya NBAA ya wakaguzi wa mahesabu kama taasisi ambayo ilitoka kinara kwenye kundi la taasisi dhibiti, kwa sababu NBAA huwa wanatoa takwimu zao na baada ya kufanya ukaguzi wa kuangalia vitabu vinavyotayarishwa na taasisi hizo husika. Kwa hiyo huwa wanaweka katika vipengele tofauti tofauti na mafanikio ambayo yametokea pia katika mwaka huu wa 21-22, TASAC iliibuka kinara wa kuandaa taarifa zake za mahesabu kulingana na taratibu lakini na miongozo ya kimataifa. Kwa hiyo ni mafanikio kwa taasisi, na tulitokea kuwa wa kwanza katika taasisi zote ambazo zinafanya shughuli za udhibiti hapa nchini. Kwa hiyo kwa hayo machache niseme tu kwamba mafanikio ya TASAC yanaendana sambamba na maelekezo ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Ukurasa namba 92 wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya uchaguzi wa mwaka 2020, kwa maana tuko katika kutekeleza sasa 2020 mpaka 2025 ambapo kutakuwa kuna uchaguzi mwingine. Kurasa namba 92 umeelekeza kwamba serikali iboreshe miundombinu ya usafirishaji kwa njia ya anga, njia ya ardhini, lakini pia kwa njia ya maji.